Sasa ngoma ngumu, na katika uchambuzi wa soka ni tupo na screen protector Djigui Diarra ambaye mpaka muda huu taarifa yake imezidi kutafutwa, lakini bado haijajulikana mwafaka ukoje kuhusiana na mkataba wake, kwa sababu unaambiwa Diarra hajataka kukurupuka, na yote kwa yote ni kwamba tunajua CV ambayo waliweza kuitengeneza katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia hata katika michuano ya AFCON. Yaani bila shaka unahitaji kusema kwamba Diarra amekuwa na soko kubwa sana kwa timu kubwa na timu mbalimbali ambazo unaambiwa zimeweza kuleta ofa kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo mwamba unaambiwa amegoma kusaini mkataba kwanza mpaka aweze kujiridhisha ndipo aweze kusaini mkataba mwingine. Tunajua wachezaji kama wa design hii haswa kwa golikipa screen protector Diarra ambaye mwenye uwezo mkubwa, lakini pia amekuwa na mwendelezo wa kuzidi kutengeneza soko lake na kuhakikisha kabisa kwamba analinda ile brand yake. Basi shida ni kwamba inabidi ye mwenyewe pamoja pia na wakala wake ndipo aweze kukubaliana na uongozi wa klabu Yanga, na kama kutakuwa kuna timu ambayo imeweza kuleta ofa kwenye klabu Yanga, na bila shaka unaambiwa tayari timu zipo, japokuwa hazijatajwa ni timu gani, lakini timu ziko nyingi ambazo zimeweza kuweka ofa kwa Diarra, na bila shaka kwa uwezo wake na ubora wake aliweza kuonyesha katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia na michuano ya AFCON. Yani bila shaka ni lazima tu timu ziweze kwenda katika klabu ya Wananchi, ili mradi kuhakikisha kabisa kwamba wanakaa na kuongea na kuweka mambo mezani, ili mradi aweze kusajiliwa. Basi huenda ikawa ni nafasi pekee sana ya uongozi wa klabu Yanga kuzidi kuhakikisha kabisa kwamba wanapata golikipa mbadala mwingine mwenye ubora wa hali juu na viwango vya CAF, lakini pia na viwango ambavyo itaweza kuwasaidia kabisa katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia na michuano kadha kadha ambayo ni michuano mikubwa. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini always hii ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.